9 million for the icon of the city. All right, and on to our local county dailies. Over 2,000 teenage girls from Cherangany and Saboti constituencies have received sanitary pads and counseling from a group of lawyers and other stakeholders.
During the events that were held in Kaisagat and Saiwa in Cherangany constituencies, over 2,000 teenage girls were advised to avoid being persuaded not to fall into a trap of early teenage pregnancies.
Right, and George Etyang reports.
Over 2,000 teenage girls from Cherangany and Saboti constituencies have received sanitary pads and counseling from a group of lawyers and other stakeholders during the events that were held in Kaisagat and Saiwa in Cherangany constituencies. Over 2,000 teenage girls were advised to avoid being persuaded and not to fall into a trap of early teenage pregnancies.
Tumekuja hapa kwa sababu ya msichana wetu aweze kunufaika ili tuepuke mimba za mapema na ngono ya mapema. Kweli? Sasa mnapoenda kupatiwa hii sodo, ukifika pale nje funza mwenzako, mwambie kufunga mguu ni jambo la busara, si kweli? Otherwise tunashukuru sana kwa nyinyi kuwa hapa, na kwa yote tutaendelea kusaidiana, kuna mengi yanakuja. Sawa.
According to Kaisagat Sublocation Area Chief Patrick Okware, the area has not recorded any case of early pregnancies, as he congratulated the girl for taking care of themselves.
Mpaka miaka 100. Kwa hivyo sisi hatuwezi kusema ya kwamba tunaungana na ile ripoti imetoka ya Trans Nzoia ya kwamba kuna mimba zimetoka Kaisagat. Kama kuna mimba ni za sehemu zingine. Kwa hivyo simjipigie makofi. Kwa hivyo nataka kushukuru Bwana Ugut and my brother Dennis and the group ambao wamejitolea na kuona ya kwamba wawezi kula wakashiba wenyewe, wakajihifadhi kama wanadada, wakakuja kushiriki na sisi wale ambao tuko chini.
On the other hand, the lawyers led by Viola Kidula advised the girl to stick by their education, as this is the only way to succeed in life.
Tukue wasichana wenye wako na akili, tujue elimu yetu saa hizi ndio inatusaidia. Kama singesoma, singeweza kupata kazi, singeweza kusaidia mama. Mwenyewe niko na brother yangu ako form 3 na ni mimi nimemsomesha kutoka class 2 mpaka saa hii. Unaona? Nataka tuwe hivyo sisi wote wenye tuko hapa. Ama ni aje? Ndio tukubaliane wasichana wa hii area. Kazi ni kusoma na kujiendeleza. Juu jamii yako ndio inakutegemea, si ndio? Ndio tukirudi tena, kama ni vitabu mnataka, tuna donate huko, tunawaletea vitabu.
A politician from Saboti, Milka Siwa,
said the initiative